Wase wananiulizaga, man of God, mi sijaisikia sauti ya God. Naweza taka kusikia God akiongea. God hubonga aje na msee? But let me tell you, you see in this world ile tunaishi, this world iko na mambo mingi sana manze. From this event ingine inaingia, event ingine inaingia. Tuko mboka kutoka ngware. Sisi ndio tunasakia keja, mabills. Si ndio bado tuna kiroma. Kama uko na watoi ndio school fees. Manze, world iko na so much things. So the voice of God leo hii kuisikiza ni ngumu sana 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 sana. Na God anataka wase wake wamsikize daily. Juu God ako eager umsikie sauti yake, ubanje na yeye, ubonge na yeye. Umueleze mashida zako, akuambie ni aje Morio. Hapa mimi ka God, mi hapa naona ucheze hivi, usicheze hivi, cheza hivi, usicheze hivi. Huu ndio God wetu, ako eager kutuongeleshea. Lakini sauti ya God kuisikia na kuambia leo hii ni ngumu sana sana sana. Because mwanadamu amekuwa busy from day in day out, tangu ngware mpaka sijui saa ngapi ndio una doze. Kesho ngware 3 4 ushaamka tena, mboka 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 mboka. Na kama uamini, ukitaka kujua world iko na mambo mingi, enda angalia TV leo. Washa local ucheki. Every day kuna a new event in the world. Washa Al Jazeera utapata the same. Sijui Ukraine sasa wameanza kuchapana sijui. Yani every day ni events, events after events after events. So sauti ya God saa kuisikia inakuwaga ngumu sana kwa mwanadamu kwa sababu ako busy day in day out. Ukiachana na huu arifu yako unaenda kwa huu arifu mwingine. Ukitoka job unapatana na arifu, mnachapiana na arifu, kabla uachane na huu arifu mmepatana na arifu mwingine. Mkiachana na huu unaingia kejani, unaingia unacheza na watoi, ndio hiyo bibi yako msha doze. Kesho ngware tena za ushaingia wera tena, utajasikiza voice ya God lini? But ukisoma Bible tunaonaga wasee wengi walikuwa wanaongeleshewa na God. Then the Lord said, akamchapia sijui kitu fulani fulani, go do this, don't do this. Unashangaa rada, kwani siku hizi God aongeagi nini? Kitu unafaa uget, God anaweza ongea vile mimi naongea saa hii, akuongeleshe juu ni God. But most of the time haongeagi vile si tunafikiria. There's a man who was called Elijah in the Bible. Ukisoma 1 Kings 19 inasemanga ati Elijah aliendeaga God akamwambia, God, ni mimi peke yangu. Sasa hiyo amekimbizwa na Jezebel anataka kumadwa. Akaambia God, manze, ni mimi tu nimebaki God. Nimekuwa zealous sana kwa job yako. God akamwambia, youth, enda pale kwa mlima fulani, ndakaa mtuchapiane. Elijah akaenda kwa hiyo mlima. Wacha upepo fulani, inasemaga and God passed by. Then wind ikatokea ikapeperusha hizo mamawe zilikuwa huko mpaka zikavunjika. Then Bible imeandika, then the Lord was not in the wind. Hakuwa ndani ya hiyo wind. Elijah akashindwa ni aje? Si God ulikuwa umebonga tutaka tuchapiane. Another earthquake ikatokea, earthquake ikatokea Elijah akiwa huko, ikatetemesha zabe, ikatetemesha place. Then Bible imesema the Lord was not in the earthquake. Ala, Elijah akashindwa form. God uliniambia utakam. Then moto fulani ikatokea akiwa tu huko kwa mlima, moto ikatokea tu from nowhere. But Bible imesema the Lord was not in the fire. Elijah akashindwa form. God uliniambia nikamtuchapiane, nataka kusikiza voice yako, uniambie ni mimi peke yangu nimebaki aje. Elijah akasikia a still small voice. God was in that voice. Ni nini Bible inataka kututeach hapa? Ndio uelewe wase wengi mbona wanasemaga mi sisikiagi God akiongea na God anaongeanga aje. But what you should know, ukisoma Habakkuk 2:20 inasemaga ati let all the earth. Kwanza inaanzaga inasema the Lord of hosts is in his holy temple. Let all the earth keep silent before him. From hii verse inajaribu kukuchanua, Let all the earth keep silent. The Lord is in his holy temple. Yani, what is a temple? 1 Corinthians 6 inasemaga you are the temple of the Lord. So most of the time God akuagi kwa events zile wewe unafikiria ni God ana speak through my events. No, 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 no. Most of them ye speak, but mingi zao God huwa speak kwa my events. God waga ana speak in your temple, of which ni that body. Ukitaka kusikiza God akiongea, chill out, relax, sikiza your own conscience. What is wrong, what is right. Utajua God akispeak. Ukitulia tu, then utajua, because let all the earth keep silent. The Lord is in his holy temple. Kwanza hapo kwa 1 Corinthians 16 inasemaga God ndiye alisema, I will dwell in them. This temple, of which ni sisi, God waga ana speak in a very still small voice in our subconscious. Then unaelewa God anataka aje. Lakini juu ya fagafaga ya wasee, yani uko huku, uko huku, yani uko so busy, haujaipata hata time yako peke yako ya kurelax. Saa zingine chill out, saa zingine enda zabe, hata kama ni ka picnic peke yako. Si lazima ubebe saa zingine wife ama watoi. Juu watacheza cheza hapo watakudistract. Saa zingine jiondoe, enda kwanza peke yako place, hakuna wasee. Ama hata kwa keja yako tu kama kuna kuwaga silent. Zima ufa, sikiza tu, kaa kwa kiti, ujisikize tu. Wasapere wanasemaga ni gwithikiriria, yani unajisikizia. Na sisemi ujisikizie na kingwai, mi sijasema hivyo. Na sijasema ati ukunywe makali ati sasa ujisikizie. No, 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 mi nakwambia ukiwa sober na ukiwa sober, chill out, sikiza tu. Then whatever una search, then utaifind in your subconscious. Juu God most of the time wagana speak in a very still small voice. Then utamfind hapo akispeak in your subconscious. Then utafind peace. Na whatever ulikuwa umeenda kuseek, then utajua hataanza mapema mapema. That's why wasee wanakujaga wanakuambia ati man of God, rada do hivi, sijui nifanye aje, sijui nifanye hivi ama nifanye hivi. Most of the time these guys kitu wanakuwaga wamelack ni hiyo time ya kukaa chini ajisikizie. That time inakuwaga so important, ati hiyo ya kuchillax, ku listen to your subconscious, then God ata speak from your own consciousness. Unapata? Ata speak, then utafind peace. Na whatever ulikuwa umekam kuseek God, that answer utaifind. It is that easy ku hear the voice of God. Kwa sababu God ako kwa kila mtu. Ni wewe tu upunguze tu pupa, unyamaze tu, listen, then God ata speak. Unaona? Na hiyo ndio in the Old Testament ilikuwa inaitwa meditation. Wachana na hii ya yoga, wameharibu rada. Kwa sababu hiyo ni vitu za Asian religion. Au wana practice something else, but ni from the Bible. Ati ufunge macho, sijui meditate nini, uanze kusema maneno fulani fulani. Mi sikuambii hivyo. That is demonic. Don't practice yoga. Usi practice hizo stuff na meditation of the Asian religions. Don't do that. Mi kitu najaribu kukuambia, just cool down your thoughts. Listen to God. God ata speak. Hiyo ndio ilikuwa the real meditation ya the Old Testament. Unaenda place, wase wanapenda nature, anaenda tu kwa nature. Anapatapata tu radarada. Mdogo mdogo tu, God anaanza kuspeak.